Mungu anavyowapandisha watu kutoka Misri. Musa anapotembea ni Mungu ametembea.
Amen.
Musa anapogusa ni Mungu amegusa.
Oh, yes.
Mungu anapoona ni Mungu ni wewe umeona. Sikiza, Biblia inasema kwamba wewe u lungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitapiga mfalme na mpanda farasi. Kwa wewe nitapiga farasi na mpanda farasi. Kwa wewe nitapiga mfanyabiashara na mfanyabiashara. Nisikie mtumishi wa Mungu. Yeye anasema kwamba wewe u lungu langu na silaha zangu za vita. Ina maana Mungu anasema kwamba kupitia wewe nitapiga. Ina maana wewe ukipiga ni Mungu amepiga. Ukiona ni Mungu ameona. Ukifyatua ni Mungu amefyatua. Ukilaani mtu ni Mungu amelaani mtu. Anasema kwamba wewe ulungu langu na silaha zangu za vita. Mungu anasema kwamba ni basi utamkumbuka Bwana Mungu wako, yeye akufundishaye vita na vidole vyako kupigana. Nisikize mtumishi wa Bwana, kazi ya Mungu ni kufundisha vita, lakini kazi ya kupigana vita ni wewe mwenyewe. Mungu amekupa mamlaka ya kuyatumia. Mungu yeye kazi yake ni kufundisha kupigana vita. Kazi ya kupigana vita ni wenyewe. Na ndio maana anasema mbingu ni Mungu na dunia wamepewa wanadamu, kwa sababu Mungu anafanya kazi mbinguni. Mungu ni Bwana mabwana, Mungu ni mfalme wa falme. Mungu anaweza akashuka kwenda kupiga mchawi wako Kinondoni. Mungu anaweza akaenda kushuka kupiga mchawi wako Gongo la Mboto. Mungu ni mfalme, Mungu ni mmiliki. Mungu anakuweka wewe. Wewe ukiona Mungu ameona, ukipiga Mungu amepiga. Tukitoa mtu Misri ni Mungu ametoa mtu Misri. Hebu sema amina.